Marahaba.
Okay. Shikamoo.
Marahaba.
Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa Mbunge, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, wakuu wa idara na vitengo, wanahabari na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni kwenye tukio hili fupi la makabidhiano ya ofisi na shughuli za Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tukio ambalo litafanyika baina ya Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tukio ambalo litashuhudiwa na management ya wizara.
Leo inafahamika ni mawaziri wawili wa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, sasa hivi ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Stergomena Tax, kumkaribisha ndugu yake Mheshimiwa Innocent Bashungwa katika wizara hii ambayo alihudumu kwa umahiri mkubwa, na hatimaye wakabidhiane instruments na kazi iendelee kama Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anavyokusudia. Na Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax, mwaka sasa wa pili huu nenda
Mwaka tuseme na kidogo.
mwaka na kidogo, nimejifunza mengi kutoka kwake.
Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Mbunge na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Daktari Faraji Kasidi, Katibu Mkuu wa wizara hii, makamishna wote mliopo, naomba niwatambue kwa pamoja, ikiwa pamoja ni majenerali pia baadhi yenu, wakuu wa vitengo, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya na kutuwezesha kukutana hapa. Hii ni siku ya furaha, lakini ni siku ya furaha iliyochanganyikana na huzuni. Tunaagana na kupokeana. Kwa hiyo kupokeana siku zote ni furaha kubwa. Kuagana inakuwa na mixed feelings, lakini ni kazi inaendelea na kazi iendelee. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Katibu Mkuu amesema kwamba alikuwa katibu mkuu wa kwanza. Nafurahi, kwa hiyo na mimi basi bado nabaki kuwa familia hii. Kwa hiyo umenitambua kwamba ni sehemu ya mwanafamilia wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana Mheshimiwa Waziri. Una watendaji wazuri, mahiri, wanaojituma, wenye utii. Hivyo nina imani kabisa utayamudu majukumu yako bila vikwazo kutoka kwa watendaji. Yale yote yanayotakiwa kutokana kwa watendaji, nina imani kabisa jinsi mimi nilivyokuwa nikifanya nao kazi, na wewe utaendelea kuyapata kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa, na hivyo kukuwezesha kumudu majukumu yako. Na hilo nafikiri ndio katibu mkuu alilokuwa anachombeza kwamba na yeye amechangia katika mafanikio yangu. Ni kweli kabisa. Na kwa hiyo nawashukuru nyote. Napenda pia kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa kwangu na heshima ya kipekee ya kuniteua kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, nikiwa waziri wa 18, lakini nikiwa mwanamke wa kwanza wa wizara, waziri wa wizara hii. Heshima hii itadumu moyoni mwangu daima kwamba nitafanya kazi kwa bidii, hiyo kazi aliyonipangia, na kwa uwezo wangu wote, na kuhakikisha kwamba nazingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria na miongozo mbalimbali nitakayoipokea. Katibu mkuu amesema kwamba anapenda details.
Sina uhakika. Nafikiri alichomaanisha kwamba huuliza maswali mengi kabla sijaamua kitu chochote, hutaka kupata uhakika kama ninachokiamua ni sahihi. Na ninafanya hivyo kwa kujua kuna implication kubwa sana unapofanya maamuzi yasiyo sahihi, na hakuna atakayewajibika wakati huo, atakayewajibika ni wewe ulioweka sahihi. Lakini namshukuru sana katibu mkuu na timu yake, kila nilichokihitaji nilikipata. Lakini katibu mkuu pia ni mtu ambaye hutoa taarifa zote, mpaka wakati mwingine nauliza, sasa hii taarifa imekuja kwangu kufanya nini? Mbona ya kiutendaji sana? Lakini anasema hapana, ni vizuri ukafahamu yanayoendelea katika wizara. Nakushukuru sana katibu mkuu. Na katibu mkuu amekuwa tayari muda wote, utakapomtafuta muda wote utampata kama walivyo wengine. Kwa hiyo yote haya yamechangia katika utendaji wangu na pengine kama alivyosema kuonekana kwamba nafaa sehemu nyingine. Kwa hiyo nawashukuru sana. Wizara inayokwenda ni wizara ambayo ina ushirikiano wa karibu sana na wizara hii. Kwa hiyo nina imani tutaendelea kushirikiana pale mtakaponihitaji, kwa sababu institutional memory huwa huwezi kuihamishia kwenye makaratasi. Unaihamishia kwenye makaratasi, lakini nyingine inabaki ndani ya mtu. Kwa hiyo pale nitakapohitajika kwa jambo lolote, niko tayari. Usisite kuniconsult kwa lolote naloweza kufanya, nitafanya. Baada ya maneno hayo machache, naomba niwashukuru tena na niwatakie kila la heri katika kutekeleza majukumu yenu, na nimtakie waziri ninayemkabidhi kijiti utendaji wenye tija na matokeo. Nimekuwa ni vigumu kusema kwamba nani kanisaidia nini hapa, kwa sababu ningesema nisingemaliza, lakini kiujumla nikitazama hapa kila mtu ana mchango. Mheshimiwa Waziri, naomba sasa nikukabidhi ofisi rasmi kwa kukupatia taarifa ya makabidhiano ambayo nimeiandaa pale, ambayo imejumuisha au imeainisha majukumu ya wizara, imeainisha muundo wa wizara, taasisi zilizo chini ya wizara ambazo ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, Shirika la Mzinga na Shirika la Nyumbu na Shirika la Uzalishaji Mali la Suma JKT. Hizo ndio taasisi tulizo nazo, lakini pia kuna mpango na bajeti ya wizara, na tuna mafungu matatu, fungu la wizara, ngome na JKT, vyote vimeainishwa humo. Lakini kuna masuala pia ambayo yanahitaji uyaelewe na uweze kuyafuatilia na changamoto zilizopo ziweze kutatuliwa. Yako mengi, nimejaribu tu kusummarize, lakini pia tulipokuwa ndani nimekupatia masuala muhimu yanayohitaji uelewa, lakini pia yanayohitaji ufuatiliaji wa karibu. Kwa hiyo hii ndo ripoti ya makabidhiano nayo kukabidhi, na naomba sasa nikukabidhi rasmi. Naomba nikukabidhi hii taarifa ya makabidhiano ya wizara, lakini unaongozwa na sheria, the National Defense Act and the regulations, ambayo pia ni nyenzo muhimu sana ambayo pia nakukabidhi. Pata muda usome, kwa sababu ni muhimu kujua majukumu yako ni nini kama kisheria, kama yalivyoainishwa hapa na mambo mengine ya kisheria. Kwa hiyo nakukabidhi. Karibu tena, chapa kazi, kazi iendelee.
Na nyeti. Mungu akubariki.
Amina. Ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema zake na kwa kutupa fursa ya kukutana mahali hapa kufanya tukio muhimu la makabidhiano. Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, akinikabidhi instrument ambayo alikabidhiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini hivi majuzi ilimpendeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kumpa majukumu mengine mazito na ya muhimu ya kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nitumie nafasi hii kwanza kwa niaba ya mimi mwenyewe pamoja na Mheshimiwa Waziri Dr. Stergomena Tax, tunaendelea kumshukuru sana rais wetu kwa kuwa na imani na sisi na kutubakiza tuwe miongoni mwa wasaidizi wake. Tunamshukuru sana rais wetu kwa imani yake kwetu, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Dr. Stergomena Tax, tumuhakikishie Mheshimiwa Rais tutaendelea kuwa wabunifu, tutaendelea kujituma ili majukumu ambayo ametukabidhi tuweze kuyatimiza kwa ufanisi mkubwa, tukishirikiana na nyinyi ambao tuko hapa pamoja na kada ya utumishi chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini kwa upande wa Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, kwa maana ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri na ndugu wajumbe wa kikao hiki, nishukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunikabidhi majukumu haya. Lakini Mheshimiwa Waziri, baada ya kiapo, nikushukuru kwa muda ambao umeendelea umekuwa generous sana kule Dar es Salaam. Wakati wa mapokezi tulipata heshima ya kuwa na wewe kule kwenye ofisi ndogo za wizara, na baada ya hapo nikapata fursa ya kuja kupokelewa hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru katibu mkuu pamoja na management kwa namna ambavyo walinipokea juzi, na tukapata fursa ya kuwa na kikao, nikapata presentations mbalimbali ambazo baada ya hapo nikapata fursa ya kwenda Gome kwenyewe, nikapata kukaa na KMU, nikafanya presentations mbalimbali, na handover yako Mheshimiwa Waziri nikushukuru, imekuwa very comprehensive kwenye tete a tete. Nimepata kujua mipango mingi ambayo timu hii ilikuwa ikikusaidia katika kutekeleza majukumu hayo. Kwa hiyo nikushukuru sana. Handover imekuwa very comprehensive, na hapa Mheshimiwa Waziri aliyoyataja nikichanganya na tete a tete handover comprehensive ambayo tulikuwa na katibu mkuu Dr. Mnyepe. Mimi kusema ukweli mpaka hivi sasa ninaona mmenisaidia, Mheshimiwa Waziri umenisaidia. Huja handover tu just for the sake ya official photo up, lakini ume handover wizara ukiwa umeni-equip na details nyingi kama Kemu alivyosema. Kwa kweli na mimi nathibitisha kwamba handover imekuwa very rich na umeenrich na knowledge kubwa. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya kushirikiana na timu hii ambayo ilikuwa instrumental katika kusaidia kutimiza majukumu yako ukiwa hapa, na mimi nikushukuru kwa namna ambavyo umeomba timu hii inipe ushirikiano ili kazi iweze kuendelea vyema. Mheshimiwa Waziri, mimi nimefanya kazi na wewe tena nikiwa kijana. Kipindi kile Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyoniteua kuwa waziri wa viwanda na biashara, ndani ya mwezi huo huo kulikuwa kuna mkutano wa SADC ambao Tanzania tulikuwa tuna jukumu kubwa la kushowcase. Kwa kweli bila ushirikiano wako ningechemsha kwenye ile SADC.
Waziri bwana.
Kwa hiyo nikushukuru na upya wangu Ukanibeba, mkutano wa SADC ukawa mzuri kabisa, na kipindi hicho Dr. Mnyepe alikuwa ni KM, wizara ambayo umeenda, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa na yeye nimefanya naye kazi. Kipindi kile nilikuwa natumwa tumwa mara Arusha, niko naibu waziri wa kilimo. Sasa najiuliza mambo ya Afrika Mashariki na mambo ya nje, mimi naendaje mtu wa kilimo? Kumbe ilikuwa inanisaidia kuniexpose kwenye uzoefu. Kwa kipindi kile nilifanya kazi kwa karibu sana na KM Dr. Mnyepe. Lakini kwenye engagements mbalimbali, hata nikiwa Wizara ya Viwanda na Biashara, kulikuwa kuna mambo wakati wa COVID, SADC, nchi za SADC kujipanga pamoja kwenye combat COVID. Kwa naenda kwenye Zoom conference kipindi kile KM ukiwa kule mambo ya nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri pamoja na KM ni watu ambao nimefanya nao kazi kwa karibu, lakini sikujua itakuja siku nije Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa alafu nimkute kaka yangu Dr. Mnyepe yupo kwa ajili ya kunipokea. Kwa hiyo hii pia inatufundisha kwamba tunapofanya kazi tushirikiane bila hila, bila, yani ushirikiano ni kitu kizuri kwa sababu kesho uko hapa alafu kesho kutwa uko mahali pengine. Na jambo hili nimelisema hata wakati nimetoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu Mkuu Profesa Shemdoe, nikiwa viwanda nilikuwa naye kama katibu mkuu, tukapewa majukumu tuka separate different directions, alafu nilipoenda ofisi ya Rais TAMISEMI nikamkuta yeye ndo ananipokea kama katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo mimi kwa namna ambavyo nimezunguka wizara, mimi rai yangu kwa kila mmoja wetu ni wakati tuko pamoja, let's work as a team, kwa sababu muda wote unaweza ukawa deployed eneo lolote alafu mkakutana kule. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kushirikiana kama timu. Lakini nishukuru so far toka nimekuja kwenye hii wizara, kwa kweli niwashukuru kwa namna ambavyo mmenisaidia niweze kujiorient ili kwa pamoja tuweze kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais katika dhamana hii ambayo tumekabidhiwa ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa upendo wako na ushirikiano wako. Nikuahidi kwenye wizara ambayo Mheshimiwa Rais amekukabidhi, na nikiangalia majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tuna dhamana kubwa ya kusecure mipaka ya nchi yetu dhidi ya adui anayetoka nje, na dhamana hiyo wewe ndo unaisimamia. Kwa hiyo ninaona linkage ya moja kwa moja wakati tunatimiza wajibu wetu wa kuhakikisha mipaka yetu iko salama dhidi ya potential threat yoyote kutoka nje, ni dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amekukabidhi. Kwa hiyo uzoefu na experience ambayo umeipata huku ukichanganya na hiyo na sisi jukumu letu la kulinda mipaka, ninaona tutaendelea kuwa na ushirikiano wa karibu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikutakie kila la heri kwenye majukumu yako mapya. Na mimi pamoja na timu hii tukuahidi tutaendelea kupa ushirikiano pale utakapohitajika. Ninakushukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.